Washukiwa wa sakata ya NYS ambao sasa wamepata afueni ya kuwa koti imewapatia dhamana. Hii ni kumaanisha kuwa sasa ikiwa hili halitabatilishwa ni kuwa watakuwa wakifuatilia kesi hii nzima, wakipitia mkondo huu mzima wa kesi hii wakiwa nje, kumaanisha kuwa hii ni afueni kubwa, kwa sababu hii leo Jaji Hedwig Ong'undi, samahani, Hedwig Ong'undi ameweza kuwapatia hiyo afueni kuwa sasa wataweza kuondoka kule ambako wamekamatwa huko korokoroni ili sasa waweze kufuatilia kesi hii wakiwa nje. Bila shaka ni mkondo ambao haujafurahisha upande ule mwingine wa serikali ambao uliwashtaki, na wanasema kuwa leo hawajaweza kuwasilisha kilio chao hapa kotini wakati swala hili lilipoibuka, lakini tunatarajia kuwa sasa mkondo mkubwa sasa utakuwa ni kuangalia, je, dhamana waliopatiwa wale washukiwa wa NYS wataweza kuimudu? Ndilo swala kuu ambalo mawakili wao watakuwa wakiweza kulichukua kwao, waweze kuliwasilisha kwao, waweze kuzungumza na waweze kujua ikiwa wataweza kuwafikia dhamana ambayo wamepatiwa ikiwa ni milioni 5 kila mmoja, na vile vile kuna ile ambayo inaitwa surety ambayo ni ya 2 million ambayo wameweza kupatiwa, na vile vile kuna ile dhamana ambayo inaitwa cash bail ambayo kila mmoja wao ametakiwa aweze kutoa milioni 1. Kuna wale ambao wamekuwa wakisema kuwa washukiwa wa sakata hii ya NYS raundi hii ni watu ambao ni wadogo wadogo, watu wa ngazi za chini. Kwa hivyo kumekuwa kuna swala la je, wataweza kumudu dhamana hii? Ndilo swala ambalo litakuwa likitadarukiwa na mawakili na vile vile familia za washukiwa hawa wa NYS watakapokuwa sasa wanaenda kuliweza kuliangalia ama kuliangazia kwa upana na kwa mapana na marefu. Lakini pakubwa ni kuwa ni afueni kubwa sana ambayo washukiwa hawa wamepata. Sasa wana uhuru wa kuweza kuondoka huko nje na kuweza kutayarisha na kujipanga vilivyo ili kuweza kukabiliana na kesi ambayo iliyo mbele yao.
Naam, asante sana Bwana Francis Ontomwa, bila shaka kwa hiyo taarifa.